Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu. Na kuja na swali na naanzisha mjadala ambao naamini nitapata majibu mazuri kutoka kwa mababa maaskofu, baba wachungaji na mababa watumishi wa Bwana. Haleluya. Swali langu linauliza, kwa nini mitume na manabii wametengwa na jamii ya CPCT? Yaani makanisa sasa, katika kanisa moja la waliookoka tuna makundi mawili na tuna vyama viwili vinavyoongoza. Tuna CPCT na tuna vyama vya mitume na manabii. Nataka niulize, na ninaamini si manabii waliojitenga, bali ni CPCT iliyowatenga manabii. Yaani maaskofu au wa makanisa ya CPCT ndio waliowatenga mitume na manabii. Sasa nataka niseme hivi, kuwatenga mitume na manabii ni kulidhoofisha kanisa la Kristo kwa makusudi. Yaani kwamba shetani alitafuta jinsi ya kuliharibu kanisa akakosa, ikabidi atenge makundi ndani ya kanisa la waliokoka. Kama nguvu ya watu waliokoka ingeenda pamoja, kama watu wangesimama pamoja, hawa mitume wote na manabii na hawa makanisa mengine ya kundi la CPCT na ili kundi la mitume na manabii wakashirikiana, wakahubiri injili pamoja, wakamtandika shetani pamoja, na waambia hii nchi ingewaka moto. Lakini shetani siku zote anachungulia mahali ambapo hawa watu wakiungana wataleta shida, akatusambaratisha. Sikiliza, haya yalitokea wakati wa Yesu. Marko sura ya 9 mstari wa 38 kuendelea. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Kwa sababu hiyo asiye kinyume chenu yu upande wetu. Biblia inasema hawa na wenyewe labda walikuwa wameingia kwenye grupu kama ya sasa, maaskofu, mitume, manabii. Wanamwendea Yesu wanamwambia hivi, Bwana, tumewaona watu wanatoa pepo kwa jina lako, lakini bahati mbaya huyu mtu hafuatani nasi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumemzuia asitoe pepo. Yesu anawaambia hivi, kwa nini kumzuia? Hakuna mtu anayeweza kutoa pepo kwa jina langu alafu akanena kinyume na mimi. Mitume wote na manabii wanahubiri kwa jina la Yesu, wanatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini haya makanisa mengine yanayojiita makanisa kongwe ya Injili, Bwana Yesu asifiwe, hawataki kuwakubali, wanakuambia ni mapepo. Hawa watu ni mapepo. Haya ndiyo yalitokea hata wakati wa Yesu. Mitume wakasema tumemuona, lakini hafuatani nasi, tukamzuia. Ndiyo maana unaona maaskofu wengi wanajitahidi kuzuia mitume na manabii wasiongee, wanajitahidi kuwachafua, wanajitahidi kuwavurugia injili, waonekane vituko kwenye jamii, waonekane watu wasiofaa, kwa sababu hawaambatani nao kwenye kanuni zao za kuabudu. Yaani ni kama wote wanatumia jina la Yesu, lakini hawana kanuni moja ya kuabudu. Mnaniona? Wakati mmoja Yesu alichukua matope akapaka mtu macho akapona. Sasa wameweka kanuni, wanataka wote tufanane. Kama kanisa fulani wanasimama saa 4, tusimame saa 4. Kama kanisa fulani wanainama saa 5, wainame saa 5. Haiwezekani. Kila mtu ana Roho Mtakatifu anamuongoza. Kama Mungu hajakupa ufunuo, usiukatae ufunuo wa mwingine. Kabla hujaukataa na kumuita pepo, muulize Mungu. Ninasema hivi, kuwatenga mitume na manabii maaskofu ni njia ambayo shetani ameifanya kulizofisha kanisa.
Ushauri wangu, lirudisheni kanisa pamoja. Mitume, manabii, wa hawa maaskofu wengine sijui CPCT nini, wote warudi pamoja, muone moto tutakaouwasha, maana hawa wote wameitwa na Yesu. Waefeso 4:11 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Alitoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine kuwa, yeye mwenyewe ndiye alitoa mitume, akatoa manabii, akatoa wainjilisti, akatoa walimu, akatoa wachungaji. Sasa wamekata, wameanzia hapa kwa wainjilisti, wanasema hawa wako sawa. Hapa kwa mitume na manabii wanasema hao sio sawa, hao wamepotoka, wamewapa majina mengi, hao ni mapepo, hao wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Huu ni upungufu wa elimu ya kimungu. Huku ni kulidhoofisha kanisa la Mungu. Kanisa, mitume ni sehemu kubwa ya huduma ya kikanisa. Manabii ni mmoja ya sehemu kubwa katika kanisa. Wainjilisti ni mmoja, wachungaji, walimu. Ili kulikamilisha kanisa lazima hizi huduma zote ziwemo. Sasa nyinyi maaskofu mnatupeleka wapi? Turejesheni kwenye mstari wa Yesu Kristo. Acheni kutupoteza Bwana. Mwacheni kutujengea chuki kati yetu sisi kwa sisi, tunaonekana vituko kwenye jamii. Kama nguvu yote hii ya maaskofu, nguvu hii ya wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji, tukiikusanya pamoja, tukaacha mafarakano, tukapeleka injili ya Yesu pamoja, hii Tanzania itabadilika. Lakini kwa hii migawanyiko mlionayo, hii migawanyiko mnayotuweka, hatuwezi kuendelea. Ni katika jina la Yesu nawaambia ukweli. Naitwa Mchungaji Joseph Petro. Mungu awabariki. Muendelee kunifollow, ni follow, ni follow, ni follow, ni follow katika YouTube, ni follow kwenye Maisha Bora TV. Nenda YouTube, andika Maisha Bora TV, like, share, subscribe. Mungu akubariki. Maisha Bora TV YouTube. Amen.